Kuzungumzia umuhimu wa hiyo siku ya kesho, siku ya Idi. Yapo mambo ambayo yanapaswa kufanywa siku hiyo ya Idi na mambo ambayo yasiyopaswa kufanywa katika siku hiyo ya Idi. Lakini kabla hatujazungumza kuhusu mambo yanatakiwa kufanywa siku ya Idi kwa Muislamu, ni vizuri kwanza tuzungumze hukumu ya swala hiyo, lakini pamoja na kuzungumza muda sahihi wa kuswali swala hiyo. Tukianza na maelezo kuhusiana na swala ya Idi mbili, yaani alfitri wal adha. Tutazungumza kuhusiana na hukumu ya swala ya Idi al-Fitri na hukumu ya swala ya Idi al-Adha. Tulivyozoea ni ile lugha kusema Idi kubwa na Idi ndogo, lakini tukiwa na maana kwamba swalatul idaini, swala ya Idi mbili, alfitri wal adha, ni Idi ya kula na Idi ya kuchinja. Ndio ya alfitri kula, wal adha kuchinja. Ilivyozoeleka kwa wengi ni Idi ndogo na Idi kubwa. Sasa hizi swala mbili hukumu yake anasema sunnatun muakkadatun kalwajibi. Hizi swala mbili ni sunna iliyosisitizwa zaidi, msisitizo ambao unapelekea kufanya ziwe ni kama swala za wajibu. Swala Idi al-Fitri na Idi al-Adha sunnatun muakkadatun, ni sunna zilizosisitizwa kwa maana ya kutiliwa nguvu, kwa msisitizo ambao unapelekea kuwa kalwajibi kufanya swala hizo kupata hadhi ya uwajibu, kwamba lazima. Amara Allahu taala biha, uwajibu ambao alioamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala hizo. Fi qaulihi, katika kauli yake anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Katika Suratul Kauthar aya ya kwanza na ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe Muhammad kheri nyingi. A'tainaka al-kauthar, tumekupa kheri nyingi. Lugha nyingine a'tainaka al-kauthar, kwamba tumekupa mto wa Kauthar. Vyovyote iwavyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tumempa Mtume Muhammad kheri nyingi. Basi kutokana na kheri hizo, fasalli lirabbika wanhar, basi swali kutokana na hizo kheri nyingi kwa ajili ya Mola wako mlezi na kisha uchinje. Kwa hiyo kutokana na maelekezo haya ya Suratul Kauthar inathibitisha kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotumia neno fasalli lirabbika wanhar, kwamba ni maneno ya amri haya, basi tekeleza ibada Kwa ajili ya Mola wako mlezi, na kisha uchinje, kwa sababu Allah ndiyo alikupa kheri nyingi ya Muhammad. Kuna karatasi hapo ndio. Na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu yule aliyejitakasa. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, na akataja jina la Mola wake na akaswali. Kutokana na maelezo haya, faalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inaonyesha wazi kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitekeleza matukio haya aliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Idi al-Fitri na Idi al-Adha. Aliswali katika Idi al-Fitri na akachinja katika Idi al-Adha. Wa wadhaba alaiha, na akadumu nalo jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amara biha, na akaliamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe alilitekeleza na akadumu nalo na akaliamrisha lifanywe hivyo. Wa akhraja laha hatta nisaa, na akatoa maelekezo ya kutoka kwa ajili ya kwenda kuswali hiyo swala hata kwa kina mama wasubian na watoto wadogo wote, inapofika siku hiyo ya Eid al-Fitr au Eid al-Adha, hata kina mama bila kujali wana hali gani, wawe katika kipindi chao cha tahara au wawe katika kipindi chao cha ada yao, bado wanatakiwa watoke kuelekea mahala panaposwaliwa hiyo Eid al-Fitri au Eid al-Adha, na watoto wadogo pia. Wa hiya sha'iratu min sha'air al-Islam, nayo hiyo swala ya Idi na kujitokeza kwa watu kwenda kutekeleza ibada hiyo ni alama kuu katika alama kuu zinazoonyesha ishara ya uwepo wa Uislamu. Kutokana na kujitokeza kwa watu wengi kwa maelekezo haya, wakiwepo kina mama na watoto wadogo kwenda kuswali hiyo swala. Hizi swala mbili za Eid al-Fitr na Eid al-Adha ni dalili kubwa katika dalili zinazoashiria uwepo wa Uislamu duniani, uwepo wa Uislamu katika taifa lolote au uwepo wa Uislamu katika nchi yoyote au mkoa wowote au wilaya yoyote au kijiji chochote au kitongoji chochote, kwamba ni matukio ambayo kwa kila atakayeona jinsi Waislamu wanavyoshughulika alfajiri, wanaamka takbira misikitini, takbira majumbani, wote wakiondoka kuelekea mahala fulani kwa ajili ya ibada iliyoteuliwa, hata asiyokuwa Muislamu, hata asiyokuwa na imani ya dini yoyote, lazima itaonyesha kwamba hawa ni Waislamu leo wana jambo lao. Kwa hiyo ni katika alama kuu zinazodhihirisha uwepo wa Uislamu mahala popote duniani. Wa madhharu min madhahiri allati yatajalla fiha al-iman wattaqwa, na hizi swala mbili kwa watu kuziswali na kujitokeza Kwa wingi kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada hiyo ni moja ya vitu vinavyodhihirisha kudhihirisha imani ya watu na uchamungu wa watu. Wanapotoka watu makundi kwa makundi kwenda mahala fulani kuswali, ni jambo linalodhihirisha miongoni mwa mambo yanayodhihirisha kwa matukio hayo imani za watu na uchamungu wa watu. Hata wale ambao wasiofunga kwa kujipa nyudhuru katika jamii tulizonazo, anaweza mtu akaona vibaya kuja msikitini kuswali swala ya kawaida ya jamaa, anaweza akaona mtu vibaya kuja kuswali tarawehe, akaona aibu, akaona hastahili. Lakini mara nyingi inapofika siku ya Idi, kila Muislamu hudhihirisha Uislamu wake. Hata aliyokuwa hana kanzu atanunua, aliyokuwa hapendi kuvaa kanzu atafua, atanyoosha kanzu yake vizuri, ili mradi tu ajichanganye na Waislamu wenzake. Ni mara chache sana kukuta Muislamu hata aliyeaswi kumkuta siku Waislamu wenzake wametoka kwenda kwenye Idi, alafu yeye asitoke akae nyumbani kwake tu, akaonekana yuko mtaani bila kushiriki na Waislamu wenzake kwenda kwenye Idi. Hili jambo huwa ni muhali sana, halitokei mara kwa mara. Wa waktuha, na muda wake wa kuswali hiyo swala ya Idi, min irtifai shamsi qida rumhin ila zawali, ni muda wake wa kuswali hiyo swala ya Idi ni pale tu linapoinuka jua kwa kiasi cha urefu wa mkuki, ila zawali, mpaka inapofikia muda wa zawali. Kwa hiyo kuanzia linapochomoza jua mpaka pale linapokuwa limeinuka kiasi cha mkuki, hapo ndipo swala ya Idi inapotakiwa kuanza kuswaliwa. Kwa hiyo inaweza kuwa ni saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6. Katika masaa haya muda wowote inaruhusika watu kuswali swala ya Idi. Wal afdalu an tusalla al-adha fi awwal al-waqti, na iliyo bora zaidi katika hizi swala za Idi mbili, inapofikia siku ya kuswali Eid al-Adha, iliyo bora zaidi swala hii iswaliwe awwal alwaqti, mwanzoni mwa wakati, liyatamakkana an-nasu min dhabhi adhahihim, ili watu wapate fursa ya kuweza kwenda kuchinja vichinjwa vyao. Kwa hiyo swala Eid al-Adha ni sunna iswaliwe mapema ili kuwawezesha watu wapate fursa ya kwenda kuchinja. Wa an tuakhara salatu al-fitri, na ni sunna kuakhirisha kuswali Eid al-Fitri, liyatamakkana an-nasu min ikhraji sadaqatihim, ili kuwawezesha watu wapate fursa ya kutoa zile zakatul fitri, sadaka zao za zakatul fitri waweze kutoa, kwa sababu kama tulivyoambiwa zakatul fitri inatakiwa itoke kabla watu hajaswali swala ya Idi. Atakayetoa zakatul fitri baada ya swala ya Idi, Mtume anasema hiyo haitokuwa zakatul fitri, isipokuwa itakuwa ni sadaka kama sadaka zingine tu. Kwa hiyo katika hizi swala mbili za Eid al-Adha na Eid al-Fitri, Eid al-Adha ile ya wakati ndugu zetu mmekwenda kufanya ibada za hija, ile inatakiwa iswaliwe mapema ili kuwawezesha watu waende wakachinje vichinjwa vyao. Lakini salatu ya Eid al-Fitri inatakiwa icheleweshwe, isiswaliwe mapema ili kuwawezesha watoa zakatul fitri wafaulu, wafanikiwe kutoa zakatul fitri ili watoe na kisha waende kuswali hiyo swala Eid al-Adha, Eid al-Fitri. Ndivyo alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu anasema idh kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafalu hakadha, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa akifanya hivyo. Swala Eid al-Adha wanawahi kuswali mapema, halafu swala Eid al-Fitri wanachelewa kuswali. Hikma yake ni nini? Hikma ya kuchelewa kuswali Eid al-Adha, hikma ya kuwahi kuswali mapema Eid al-Adha ni kwa sababu ya kuwawezesha Waislamu wawahi kwenda kuchinja vichinjwa vyao, na Eid al-Fitri ni sunna kuichelewesha ili watu wapate fursa ya kuweza kutoa sadaka zao kabla ya swala ya Idi haijaswaliwa. Haya ndiyo mambo ya kuzingatiwa kuhusiana na wakati wa kuswali moja kati ya hizo swala mbili kwa mujibu wa mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Jundub radhiallahu anhu, anasema sahaba Jundubi, Mwenyezi Mungu amwiradhi, kwamba kana nabii sallallahu alaihi wasallam yusalli bina alfitra wa shamsu ala qaidi rumhaini wal adha ala qaidi rumhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitusalisha sisi swala ya Eid al-Fitri na hali ya kuwa jua limenyanyuka kiasi cha kipimo cha mikuki miwili. Hizi ni lugha zilikuwa zikitumika za kizamani, kwamba kuanzia pale matla shamsi ni haramu kuswali swala za nini za sunna, sawa, mpaka inapoinuka kwa kadri ya nini ya mkuki. Sasa alikuwa anaangalia kutoka hapa mpaka hapa, huo ni urefu wa mkuki. Kwa hiyo watu wanaruhusiwa kuswali duha na kadhalika na kadhalika. Ni vipimo vya zamani. Kwa hiyo wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasalisha swala Idi Fitri baada ya kuwa jua limenyanyuka kiasi cha urefu wa mikuki miwili. Kwa hiyo labda kama tuloi ni hapo mwanzo wa nini mwa ukuta, ukiweka labda mikuki miwili ni kiasi cha jua kufika hapo wapi? Madirishani hapo. Kwa hiyo tukae tuangalie jua limefika saizi ile, ndio Mtume alikuwa akifanya nini? Akiwasalisha swala Eid al-Fitri. Wal adha ala qaidi rumhi, na ile Eid al-Adha alikuwa akiwasalisha kwa mwinuko tu wa kipimo cha mkuki mmoja. Kwa hiyo inaonekana lile tunalizungumza kwa mujibu wa sheria kwamba kati ya swala hizi mbili, swala ya Eid al-Fitri na swala ya Eid al-Adha, Eid al-Adha inatakiwa iswaliwe mapema zaidi kuliko Eid al-Fitri, na hikma zake ni kwamba Eid al-Adha wachinji ili wawahi kwenda kuchinja mapema, na Eid al-Fitri watu wapate muda wa kuweza kwenda kutoa hizo zakatul fitri. Haya ndio mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuhusu hukumu ya swala Idi al-Fitri na Idi al-Adha na wakati unaopaswa kuswaliwa hizo swala mbili inapofikia muda wa ibada hizo. Tunakuja ma yambaghi laha min adabi, mambo yanayotakiwa kufanywa katika hizo idi mbili kutokana na adabu za nini, za kisheria. Adabu, miongoni mwa adabu Muislamu anatakiwa azionyeshe hiyo siku ya Idi kama hivi kesho. Kuna mambo kama saba hivi ambayo Muislamu anatakiwa ayachunge kwa siku ya kesho. Jambo la kwanza anasema alghuslu watandhif, alghuslu watatayubu wa lubsul jamili min athiyabi. Jambo la kwanza ambalo linalotakiwa lifanywe na kila Muislamu siku ya kesho, na ndiyo adabu miongoni mwa adabu za siku ya Idi, alghuslu ni kukoga vizuri, watatayubu na kujipulizia manukato, wa lubsul jamili min athiyabi, na kuvaa nguo nzuri. Aljamil min athiyab, sio aljadidu min athiyab, sio nguo mpya. Uislamu hausemi sharti siku ya Idi watu wavae nini, nguo mpya, ila Uislamu unasema ni inatakiwa na ni adabu katika siku ya Idi Muislamu akoge kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya Idi. Lakini hapo hapo atatayubu, kujipulizia manukato. Manukato ni sunna za mitume, ni aibu wala haifai wala haipendezi kwa Muislamu akose hata kiperfume cha shilingi 500 ndani cha kujipulizia. Sio sawa sawa. Hii ni sunna, lazima muwe mna manukato ya kujipulizia kwa sababu ni sunna ya mitume, sio maridadi wa watu wazungu kwamba ndio tuletea masuala ya nani. Hapana, ni sunna za kimitume Muislamu kujipulizia harufu nzuri kila wakati. Muislamu unatakiwa ujipulizie, uwe unanukia harufu nzuri. Sasa hiyo kesho, mbali na kukoga, lakini watatayubu, na kujipulizia manukato, walubsul jamili min athiyabi, na kuvaa nguo nzuri miongoni mwa nguo zako nzuri ambazo naona mimi nikivaa hii inastahiki kuvaliwa leo kwa uzuri wake, ili niweze kufanya nini? Kupendeza. Sio lubsul jadidi, sio kuvaa nguo mpya, ni kuvaa nguo nzuri itakayokupendeza na kuifanya siku hiyo iwe ni siku bora, ili idhihirike ile alama ya nini, ya dini ya Uislamu katika siku ya Idi. Liqauli Anas radhiallahu anhu, haya tunasema kutokana na kauli ya Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil idaini, ametuamrisha sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, katika idi mbili, analbasa ajwada ma najidu, tuvae mavazi mazuri zaidi katika mavazi tulionayo, wa an natatayaba biajwada ma najidu, na tujipulizie manukato Yaliyo mazuri zaidi katika manukato tutakayopata. Wa an nudhahiya bi athman ma najidu, na tuchinje mnyama tutakayekuwa na uwezo wa kununua kwa thamani tulionayo. Kama ni Idi ya Eid al-Adha, unaenda kununua mnyama kwa thamani ya fedha ulionayo. Haya mambo anasimulia Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamrisha masahaba zake inapofikia siku ya Idi wavae nguo nzuri walizonazo, wajipulizie manukato mazuri walionayo, na wachinje kwa thamani ya fedha walio nayo. Sio taklifu kwamba ikifika tarehe 20 ya mwezi wa Ramadhani vichwa vya wazazi vinaanza kuhangaika, mke wangu atavaa nini, watoto wangu watavaa nini, viatu anavyo mwaka jana, nguo, wanahangaika mpaka zakatul fitri inanyongeshwa kwa sababu ya mtoto avae nguo mpya. Fursa ahla wasahla, kama fursa ipo na uwezo hauleti athari yoyote katika kubija mambo mengine, si vibaya kufanya hivyo, lakini hakuna sharti mpaka mtu avae nguo mpya. Vaa nguo nzuri katika nguo zako nzuri. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalbasu burdatan hadrata fi kulli idin. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila idi alikuwa akivaa kishali chenye mistari mistari. Kishali ni aina nini ya kama vile kilemba hivi. Alikuwa akipenda sana hicho kukivaa inapofikia siku ya Idi, anajitupia begani. Kwa hiyo kama Muislamu utakuwa una kilemba hicho kishali cha kujitupia begani, fanya hivyo, jipambe kwa sababu ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ametoa nini? Ametoa ruhusa watu fanye nini? Wafurahi kwa kufurahia neema. Sasa inafikia hatua hata siku ya furaha Muislamu huna furaha, siku ya kuvaa vizuri Muislamu huvai vizuri, eti mpaka kesho mtakuja kuta kuna watu wanavaa majezi ya Simba na Yanga na Manchester United siku ya Idi. Ni ujinga kabisa. Yaani wewe umeona hiyo ndio ya kupendezesha kuvaa siku ya Idi, eti ndio inakupendeza hiyo, na huku imeandika ile matangazo ya nini ya kamari yale. Haya mambo yaangaliwe vizuri. Hilo la kwanza katika mambo ambayo yanatakiwa yafanywe na ni miongoni mwa adabu katika siku ya Idi. Jambo la pili, al-aklu qabla al-khuruji ila salati Eid al-Fitri, ni kula kwanza nyumbani kabla kwenda kuswali Eid al-Fitri. Yaani kesho tukiamka asubuhi tunatakiwa twende kuswali hali ya kuwa tumekwisha kula. Eid al-Fitri ni sikukuu ya nini? Ya kula. Tuondoke tumekula. Hiyo siku ya kesho tuondoke tumekula, hata kama ni chai kombe kimoja, kila mmoja na fahari zake, kama ni chapati, kama ni maandazi, kama sijui ni tambi, kama ni utakavyofanya, lakini ni sunna uondoke umekwenda umekula. Wal aklu min kabidi al-adhiya baada salatin fi Eid al-Adha, na kujizuia kula. Nazungumzia hivyo kwanza kwa sababu nasema wal aklu min kabadi al-adhiya, na mtu kula sehemu ya ini la mnyama wa udhiya baada salatin, baada ya swala, fi Eid al-Adha, katika ile idi ya nini ya kuchinja, ile idi ya mfungo tatu tunatakiwa tuondoke bila kula.
Tungekula baada ya kutoka kuswali, lakini hii ya kesho tunatakiwa tuondoke, tumekwenda tumekula kabisa, tumekunywa chai kabisa. Lakini ile ya mfungo tatu ni sunna kuamka bila kula. Unaamka bila kula chochote mpaka baada ya kutoka kuswali ndio unakuja kula. Hayo ni maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liqauli Buraidatan radhiyallahu anhu, anasema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaghdu yawm al-fitri hatta yaakula. Anasema usahaba kwamba ilikuwa tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yawm al-fitri, hatoki kwenda kuswali hiyo siku ya Eid al-Fitri hatta yaakula, mpaka kwanza ale. Wala yaakulu yawm al-adha, na alikuwa hali siku hiyo ya kuchinja, hata yarjia, mpaka atoke kuswali, fayakula min udhiyatihi, na alikuwa akila sehemu ya kile alichokichinja. Kwa hiyo hapa tunapata mafundisho, mambo ya kuzingatia kati ya hizo siku za Eid al-Adha na Eid al-Fitri. La kwanza, kukoga vizuri, kujipulizia manukato na kuvaa nguo nzuri katika nguo ulizonazo. La pili, kula kabla kutoka kwenda kuswali Eid al-Fitri. Lakini pili, kama ni Eid al-Adha, kutokula mpaka baada ya kutoka kwenye swala ya Eid al-Adha. Hivi ndivyo alivyoelekeza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu katika mambo ambayo yanayotakiwa kufanywa kesho siku ya Eid, atakbiru min lailatayni lidaini, ni kuleta takbira kwa wingi katika ule usiku wa kuamkia siku ya Idi kubwa na Idi ndogo. Mwezi ukiandama tu, Waislamu wanatakiwa anza kuleta takbira kumtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini iliyo mbaya zaidi kwa watu kutokuelewa hata maneno ya takbira, anasubiria kuja kulakiniwa wapi? Msikitini, imamu aongoze hapa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ndio aitikie. Lakini kwamba mwezi umeandama, yeye mwenyewe aseme Allahu akbar, hajui wala haoni kwamba kuna nini, kuna umuhimu. Takbira zitoke misikitini, takbira zitoke katika majumba yetu. Takbira, Muislamu uko mtaani unatembea, madhali hakuna amekushughulisha, nenda unamtukuza nani? Mwenyezi Mungu. Wayastamiru fil adha, na takbira zitaendelea katika ile Idi al-Adha, Idi ile ya kuchinja, ila akhir ayami tashriq, mpaka siku ya mwisho ya zile siku za nini, za kuchinja. Yaani ile siku ya Idi al-Adha unaiacha, unaanzeni si tarehe 10 ndio Idi, kwa tarehe 11, 12, 13, hizi ndio zinaitwa ayamu tashriq, ambazo takbira zinatakiwa ziendelee mpaka siku ya 13 ya Eid al-Adha, mwisho baada salati al-asri, kwa siku tatu mfululizo. Wa fil fitri, na takbira katika siku za Eid al-Fitri, ila an yakhruja al-imamu alaihim lisala, zitakoma pale tu atapotokea imamu wao kwa ajili ya kuwasalisha hiyo swala ya Idi. Akija tu imamu, takbira zifanya nini? Zinasimama katika swala ya Idi. Idi hiyo Eid al-Fitri, akija imamu tu takbira zinasimama, watu wanaswali, na baada ya hapo hakuna tena takbira. Lakini Eid al-Adha Watu wakitoka msikitini kusali wakiwa majumbani, na kila baada ya kipindi cha swala wanatakiwa walete takbira, ni sunna kwa muda wa siku 3. Na walafdhuhu, na tamko lenyewe la takbira ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ndio mukhtasari wa neno takbira. Sasa Muislamu sema Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ushindwe kusema maneno haya huku tumesoma mwanzoni, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Amefaulu, aflaha, amefaulu zaidi, man tazakka, yule aliyejitakasa, wa dhakara isma rabbihi, na akataja kwa wingi jina la Mola wake, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, fasalla, na akaswali, huyu amefaulu zaidi. Sasa wewe Muislamu, kama mwezi utaandama alafu usilete takbira kwa wingi, ukakaa zako tu, ima kwa kutokujua au kwa kuona aibu. Maana Waislamu hufikia hatua akaona aibu. Hata kule makaburini tunakwenda, labda jamaa, tusomeni Ikhlas tatu, tumwombee dua marehemu wetu. Muislamu mwingine anaona kari jamaa zake wale marafiki zake ambao sio Waislamu, yeye kusema kwamba Allah ataonekana ni mdini sana na kazake kimya, hasomi, eti ataonekana nini mdini, anaona aibu. Lakini mimi nakumbuka siku moja pale jirani yangu nilikuwa nakaa na bwana mmoja hivi, mchungaji wa kanisa, alipata ajali akakatwa mguu. Mimi natoka kwenda kumwangalia hospitalini, nikakutana na waumini wa dhehebu lake kuanzia Ndala, walikuwa wanaume watatu na kina mama sita na kitoto kimoja hivi, wanaenda wanaimba kuanzia mpaka hospitalini, barabarani, wala haoni aibu, wanaimba. Huwa tunashuhudia hata watu wanaofanya michezo ya riadha kukimbia asubuhi ili wakimbie vizuri wasichoke, wanaimba na nini na nyimbo zote, tunaona ni waungwana, wana heshima zao, haoni aibu, wanaimba. Wewe Muislamu kusema tu Allah peke yako barabarani haushartishi kwamba lazima wewe unapiga nini kelele kama unatangaza msiba, ile tu Allah, kujisikia wewe mwenyewe, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusione aibu, tumtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia magharibi ya leo mpaka imamu atapokuja kesho kwa ajili ya kuswalisha hiyo swala ya Idi. Ndio tukome. Hayo ndio matamko ambayo Muislamu anapaswa ayatamke katika kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yataakadu inda al-khuruji ila al-musalla, na inasisitizwa sana hizi takbira ziletwe kwa wingi wakati mtu anapotoka sasa nyumbani kwake kwenda kwenye nini, kwenye uwanja unaoswaliwa hiyo Idi. Kutoka nyumbani unaenda unaleta takbira, imesisitizwa sana. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba ili tuweze kufaulu kwa mujibu wa mafundisho haya, kesho asubuhi watu wanapotoka majumbani kwenda Kambarage kwa ajili ya swala, basi waondoke na nini, na takbira zao mpaka sehemu ya kuswalia. Wa baada salati almafrudati wa baada salawati almafrudati ayyam at-tashriqi thalatha, na takbira hizo imesisitizwa sana ziendelee kutolewa kila baada ya swala za fardhi katika yale masiku ya kuchinja, ayyam at-tashriq, yale masiku matatu. Liqaulihi ta'ala, kwa ushahidi wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, Wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudati, na mtajeni sana Mwenyezi Mungu kwa wingi katika masiku maalum yenye kuhesabika, masiku matatu tu. Wa qaulihi subhana, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa dhakara isma rabbihi fasalla, na akataja jina la Mola wake na kisha akaswali. Yote ni kuonyesha dhikri, dhikri, dhikri. Na kauli yake Mwenyezi Mungu asema, walitukabbirullaha ala ma hadakum, na ili mumtukuze Mwenyezi Mungu kutokana na yale aliyokuongozeni. Maana yake ni kwamba kwa mujibu wa aya hii, wewe Muislamu utapoona Mwenyezi Mungu amekupa hidayah juu ya jambo fulani, unatakiwa kufanya nini? Umtaje, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyompa hidayah Mzee Ibrahim akashindwa kumchinja mwana Ismaili na kumletea nini? Kondoo, akamchinja badala nani? Ya mwanaye. Takbira zikafanya nini? Zikaanza kutoka. Sasa na wewe Muislamu, kila utakapoona Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia jambo moja zuri lenye mafanikio katika maisha yako, au amekunusuru katika jambo ambalo lingekudhalilisha katika maisha yako, ukajikuta unakaa katika hali ya heshima, basi mdhukuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu anasema fadhkuruni adhkurkum, jengeni tabia ya kuwa mnanitaja mara kwa mara na mimi nitakutajeni kila mahali. Sasa kwa kuwa hatuna tabia kumtaja Mwenyezi Mungu, wewe umepata chai ya asubuhi nzuri, ile inaitwa breakfast ya kweli, umemaliza, wakati kuna mwenzako hata muogo wa kuchoma hajala. Sawa, unaamka asubuhi, unawasha gari yako, unakwenda kazini, mwenzako hata baiskeli kwenda kuziba pancha hana, unashindwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Turudi katika dhana ya kumtukuza Mungu kwa yale mambo anayotufanyia. Maisha yetu yataendelea kuwa bora kwa sababu hiyo tu. Lakini kwa kuwa hatuna tabia ya kushukuru, hatuna tabia ya kukumbuka, hatuna tabia ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa makubwa anayotufanyia, ndiyo maana kila siku tunakuwa hatuna mustakabali mzuri katika maisha yetu. Basi kupitia somo letu hili la leo, kila mmoja akumbuke atapopatwa na neema ya aina yoyote, au atakapopatwa na faraja ya aina yoyote, au atakapopata nusra ya aina yoyote, basi cha kwanza kwanza aanze kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukijenga tabia namna hii, tutaona namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuboreshea maisha yetu na kuwa watu bora, kwa sababu amekwisha sema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye atakayemtaja Mwenyezi Mungu kwa siri, Mwenyezi Mungu atamtaja hadharani. Hamwezi nyinyi kusikia sauti la Allah kwamba anamwita fulani, ila ipo hadithi al-Qudsi, Allah anasimulia, anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mja wake humwita malaika Jibril na akamwambia kwamba Jibril, mimi nimempenda fulani, kwa hiyo na wewe na kuamrisha umpende na uwatangazie malaika wote duniani, mbinguni na ardhini, uwaambie kwamba fulani ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu na wao wampende. Basi utakuja kukuta kila unapokwenda fulani fulani fulani, hata mahala usipo unajua kabisa mimi hapa nimekwenda, mimi ni mgeni, hakuna ananijua. Utakuja kukuta watu kibao wanakutambua tu, wanapenda kuwa na wewe, wanafurahi kuwa na wewe.
Lakini kinyume chake ndio hivyo hivyo, unapofanya mambo akamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, anamwita Jibril, anamwambia nimemchukia fulani. Unatakiwa umchukie na uambie malaika wote wamchukie. Basi Jibril anafanya kazi ya kufikisha ujumbe wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu juu ya ghadhabu yake kwa fulani. Basi wewe wale jamaa zako wote wale ambao walikuwa pakipambazuka kabla hujafungua mlango wao wameshafika, hautamuona hata mmoja. Wale walikuwa wanapenda kila wakati wamekuzunguka wapambe, watakukimbia wote. Utajikuta hata mtu wa kuzungumza naye ukaa naye, unakwenda mahala kwenye genge ambapo walikuwa wanapenda uwepo wako, wana hakika labda hapa tutapata hata soda, tutapata hata kahawa, lakini unakwenda watu badala ukaa kusubiria pata ofa hiyo soda au kahawa, wanainuka wanaondoka zao, hawana haja na wewe. Sasa tumtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu anayetuwezesha. Ulikuwa na shida fulani, Mungu akakuondoshea ile shida, na ukajua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ameninusuru na shida hii, mshukuru Mwenyezi Mungu, lete takbira kwa wingi nyingi za kutosha. Mwenyezi Mungu akupa nusura fulani, lete takbira kwa wingi, na kadhalika na kadhalika. Tubadilike, tumekuwa ni watu tusiokuwa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Hata mahala pengine kwenye Qur'an anasema wa qalilun min ibadiya shakur, ni wachache katika waja wangu wenye tabia ya kushukuru. Mungu anathibitisha hivyo. Haya sio mtume, Mungu mwenyewe anajua waja wake ni wachache sana wa shukrani kwake. Ulikuwa huna mke, Mungu kakupa mke, kakupa watoto. Ulikuwa huna kiwanja, umepata kiwanja, umejenga mpaka nyumba. Ulikuwa huna usafiri, mpaka usafiri umeupata. Hata siku moja jamani, haya yote Mungu amenipa, nimtukuze kwa alivyoniwezesha. Kimya, unafikiria tu ni biashara zako tu, unafikiria ni hatari, utapata mwanguko mbaya sana. Kwa hiyo jambo la tatu ni hilo la kuleta takbira siku hiyo ya Idi, na imesisitizwa sana wakati watu wanaondoka majumbani kwao kwenda msikitini, na imesisitizwa sana katika zile ayamu tashrikh, kama ni Eid al-Adha, watu walete takbira kwa wingi wanapokuwa misikitini baada ya swala za fardhi kwa muda wa siku tatu. Lakini jambo la nne, alkhuruju ila almusalla min tariqin warujuu min ukhra, pia ni katika adabu na sunna ya Muislamu siku ya Idi, anapotoka kwenda kwa ajili ya swala, basi apite njia ambayo wakati wa kurudi hatoipita njia hiyo. Ni sunna kubadilisha njia, toka nyumbani kwako kupita njia nyingine na urudie njia nyingine. Lifili Rasuli sallallahu alaihi wasallam dhalika, kwa matendo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ndiye aliyokuwa akifanya hivyo. Qala Jabir, amesema Jabir, Mwenyezi Mungu amwie radhi, kwamba kana nabii sallallahu alaihi wasallam idha kana yauma idin khalafa tariq, ilikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inapofika siku ya Idi au inapokuwa siku ya Idi, basi khalafa tariq, alikuwa akibadilisha njia aliyopita kwa kwenda kuswali inakuwa ni tofauti na ile atakayerudia kutoka sehemu aliyoswalia kurudi nyumbani kwake. Lakini jambo la tano, antusalla fi sakharat, iswaliwe swala katika sehemu ya wazi mbugani, illa lidharurati matarin, isipokuwa kwa dharura tu ya mvua. Ikitokea mvua basi watu waswali msikitini, lakini kama hakuna mvua watu waswali sehemu ya jangwa. La sita, atahniatu, ni kupongezana. Biqauli lmuslim li akhihi, Kwa neno la Muislamu atakalosema kumwambia ndugu yake, taqabbal Allahu minna wa minka, taqabbal Allahu minna wa minka. Iliyozoeleka kwa watu wengi ni ile Eid Mubaraka, min alfaizin, si ndio hivyo? Imezoeleka hivyo, Eid Mubaraka sawa, min alfaizin. Haya, wengine wanaleta na istihzai humo, kuleta maneno yasiyostahili kuambizana, yasiyofaa. Mtu anakwambia Eid Mubaraka, basi mwambie taqabbal Allahu minna wa minka, mpongezane, kwa sababu siku 30 sio mchezo. Kufunga siku 30 si mchezo. Watu mkajizuia kula kunywa kutwa nzima kwa ajili ya kuheshimu amri ya Mwenyezi Mungu. Haya ni mambo ya kuwekeana utaratibu wa kujua mambo muhimu ya kufanya, na hili ndilo limepokelewa anna ashaba rasuli sallallahu alaihi wasallam kanu idha iltaqa ba'dhum bi ba'd yawm al-eid qalu taqabbal Allahu minna wa minkum. Haya ndio maneno ambayo yaliyojiri wakati wa masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokuwa siku zaidi, walipokuwa kutana walikuwa wakiambizana hivyo, taqabbal Allahu minna wa minkum. Haya ni maneno ambayo yalikuwa yakifanyika katika kipindi hicho. La mwisho kabisa, maana nimeona nisikatishe, ni adamu alharaji fi tawassui fi alakli washurbi wallahu almubah. Katika miongoni mwa mambo ambayo Waislamu tunatakiwa tufahamu kwamba ni katika mambo yanatakiwa kufanywa na ni katika adabu za siku ya Idi, mambo makuu ya kufanya katika hili suala la watu kukaribishana chakula, watu kunyweshana, watu kwenda katika michezo inayokubalika kisheria, sio disco wala si kwenda kufanya vitu gani, ile michezo ya kisheria kama ipo, hivi vitu vinaruhusiwa, kwa sababu hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alionekana mke wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku ya Idi walikuja nyumbani kwa Mtume kina dada wawili kuja kuimba nyimbo na mbele ya Mtume, nyumbani kwa Mtume alikuwa akiimba nyimbo pale huku akifurahia, na mama Aisha alikuwa amekaa ametegemea katika bega la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar sahaba Mtume akawa amekuja akakuta wale madada wawili wanaimba pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Eid wakicheza. Lile jambo likitaka kama vile kumletea hisia tofauti Abubakar, lakini Mtume alipomuona sahaba wake katika hali ile akasema kumwambia, inna likulli qaumin ida, kwamba kila watu wana sikukuu zao. Wa inna al-yawma iduna, na leo ndio nini siku yetu ya nini ya Idi. Kwa hiyo kufurahi, kuimba nyimbo za furaha na kufurahi siku ya Idi ni kitu ambacho haikatazwa. Allah rasuluhu a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Amitna ala dinil Islam birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.